Mamia ya wakazi katika kaunti ya Kisumu wamelazimika kuhama makwao baada ya mvua ya masika inayoendelea kunyesha eneo hilo kusababisha mafuriko makubwa. Mafuriko hayo yamepelekea hasara kubwa, huku wenyeji wakiirai serikali kuwasaidia kupata suluhu ya kudumu ya mabadiliko ya anga pamoja na mahali pa kujistiri, ikiwemo pia msaada wa chakula.
The balance, yes.
Kwa hiyo imekuwa mara mingi tunapitia hii shida ya maji sasa, lakini hii mara hii sasa tumeshangaa sana juu sasa hatuwezi fanya kazi ya kawaida ya kupata unga. Ni sasa kazi ya kutoa vitu kwa ndani ya nyumba. Angalia, mnaweza ona sasa tunashangaa saa ngapi tutafute unga, saa ngapi tushughulikie na hizo stori za kutoa nini viti kwa nyumba. Tunaomba serikali kwa unyenyekevu wakiweza kupata njia za kuzuia hii maji, waweze kupata hata hizo matractors, waweze kuzuia angalau tuweze kuendelea na kazi yetu ya kawaida. Umejua sasa hii tumetoka kwa shida ya mara maandamano, tumetoka kwa shida ya mara ndio mara uchumi ya Kenya iko na deni, so hii maji tena angalau tuweze kuzuia tupate maisha bora.
Nataka tu serikali saidia kwa mwaka na mwaka, kila siku najenga nyumba hii mara nyumba ya mara nne, na hata ka chakula kuna na watoto na wajukuu. Saa hii unaona wajukuu iko hapo na kila kitu wanatoka na vitu yangu umeenda tu na maji. Nataka tu serikali saidia mimi.
Chenye naweza sema nyumba imeanguka chini tangu asubuhi, hata hatujapika hata chai watu, yani kila kitu imeenda hata na maji. Chenye tupike na chai hakuna. Chenye tunaweza omba serikali tusaidie penye inaweza katusaidia tupate hata mahali tunaweza enda kuishi tutoke hapa hivi. Hiyo tu ndio naweza sema.
Ningeomba serikali atusaidie kwa sababu wa nyumba zetu zimeenda na maji. Hata kwa sasa tuko kwa barabara na watoto kuanzia asubuhi, hata tujakula, tujapika, hata unga naye hakuna, tuko na njaa na watoto, nyumba pia zimeanguka chini. Serikali tafadhali.
So we are calling the government to come upon and help us. Even to me now, my toolbox has been swept by the river until by the water. So I'm starving. I'm just walking along the road. I cannot feed my young ones. I cannot feed my family. I cannot feed my relatives.
Tumeafektiwa na hii maji. Maji imeingia kwa nyumba, vitu imechukuliwa, kuku zangu zimeenda. Sasa sijui nitaanzia wapi.
Zaidi ya watu 80 wamefariki.